السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وأشهد أن لا إله إلا الله إذا وقف العباد في ساحة الحساب يوم القيامة، watakaposimama viumbe katika uwanja wa hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Allahu Ta'ala yawma idhin, Mwenyezi Mungu siku hiyo atasema kuambia watu ambao walosimama katika uwanja ule, uwanja huo ambao budilat, uliobadilishwa kabisa kabisa ukawa ni ardhi ya shaba. Basi Mwenyezi Mungu ataleta tangazo aseme, aina ahlul fadli, wako wapi leo hii watu ambao wenye matukufu yao, watu waliokuwa na heshima zao, watu waliokuwa bora leo. Ubora wako utajulikana kwa siku hiyo kwa mujibu wa vile ambavyo umeishi na Qur'ani katika dunia hii. Dhalika al-yawm, siku hiyo Allahu subhanahu wa ta'ala yufassilu ma fi suduri, atavichambua na kuvipakua kuviweka hadharani vyote vilivyofichwa katika vifua vya binadamu. Haitowezekana mtu labda pengine aende pale mbele kwamba yeye alikuwa na nyota duniani, watu wanampigia ving'ora, watu wanamnyenyekea. Likitolewa tangazo hilo ainuke tu, achomoke tu, aende mbele. Hapana, Mwenyezi Mungu atalitupa suala hilo kwa umma jamaa wote kabisa, binadamu wote atalitupa suala hilo. Aina ahlul fadli, wako wapi watu leo ambao wenye matukufu yao na mambo makubwa makubwa leo? Fayakumuna wa hum qalil, watasimama watu wao wakiwa ni wachache mno kabisa kabisa, ni watu kidogo tu. Jopo jingi la binadamu litakaa kimya kwa sababu halina jawabu, halina vigezo vya kuonyesha kwamba wao walikuwa ni watu bora. Fayakumuna wa hum qalil, fayaqulu lahum maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atawaambia udkhulul jannata, ingieni peponi. Udkhulul jannata bighairi hisabin, nendeni peponi taratibu kabisa, pasina kupekuliwa nyinyi vigezo vyenu na vitambulisho vyenu kwamba labda vina alama gani. Alama zenu kwa hakika zinaonyesha kabisa. Yauma idhin nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, siku hiyo kwa hakika nuru itakuwa imeenea mbele yao, nyuma yao, wanatembea kabisa. Binadamu anatembea kiza totoro kwa siku ile na nuru alokuwa amefanyia vitendo vyake hapa duniani. Waambiwe na Mola wao, bushrakumul yawma, leo hii kwa hakika hiyo ndiyo bishara yenu na mtaingia katika pepo, hakuna wasiwasi kabisa. Kitendo chako kwa hakika ndiyo taa yako yauma alqiyama, kwenye kiza totoro, kiza kikubwa mno. Mtu kwa hakika matendo yake yatakuwa ni nuru kwa siku hiyo. Bas atakapoambia udkhulul jannata bighairi hisabin fatasaluhumul khalaiqu, viumbe waliosimama katika uwanja ule watauliza weza wao, inakuwaje wakati tulikuwa mtaa mmoja kabisa, tulikuwa pengine nyumba moja, inakuwaje leo hii antadkhulul jannata bighairi hisabin, kwamba mwingie peponi pasina kupekuliwa, sisi tunakamasa hapa, inakuwaje mambo haya? Huu si uonevu, huu si upendeleo.
Hapana, Mwenyezi Mungu la yadhlimu ahadan min khalqihi, hawezi kabisa kumdhulumu yoyote katika viumbe wake. Liannahu harrama dhulma, kwa sababu mwenyewe ameharamisha dhulma kwa nafsi yake, kudhulumu kabisa. Wama ana bidhallamin lilabid, na mwenye anasema kabisa mimi sikuwa kabisa mwenye kumdhulumu kiumbe yoyote, mtumwa yoyote, mja yoyote. Mwenyezi Mungu hana tabia kabisa kumdhulumu kiumbe. Basi wenzenu wameingia peponi bighairi hisabin, pasina hesabu. Tasaluhumul khalaiqu, watauliza viumbe, madha kuntum ta'maluna fi dunya, kule duniani wenzetu mlikuwa mnafanya mambo gani mpaka mkaingia peponi bila hesabu? Fayaqulun, watasema kuwajibu wenza wao, huku wanaungua na jua linamtoka mtu jasho kwa mnasaba na mujibu wa matendo yake aliyofanya hapa duniani mwenyewe kabisa, bila ya kulazimishwa, bila ya kushauriwa fanya hilo, amefanya kwa kupenda mwenyewe kabisa. Na alipokuwa anakatazwa anaona kwamba anakabaswa, anaingiliwa kati mambo yake, kwa nini abughudhiwe? Basi madha kuntum ta'maluna fi dunya, kule duniani wenzetu mlikuwa mnafanya nini? Fayaqulun, watasema wajibu, kunna idha dhulimna sabarna, sisi tulikuwa tunapodhulumiwa, kunyang'anywa haki zetu, ikiwa ni ya ubinadamu, ikiwa ni heshima au kitu kingine chochote, sabarna, tulikuwa tunastahimili, tunasubiri. Wa idha usia ilaina, na iwapo mtu atatutukana sisi, atufanyie ubaya, halumna, tunavumilia na hayo. Fayuqalu lahum udkhulul jannata fa ni'ma ajrul amilin, wataambiwa ikiwa ni hivyo basi nendeni, hatuna hoja sisi, hatuna maneno kabisa ya kusema. Udkhulul jannata, ingieni peponi, fa ni'ma ajrul amilina, hii kwa hakika ni neema iliyo nzuri mno ya malipo kwa watu waliokuwa wanatenda kheri duniani. Wanashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Qala, huyu mtume huyu ambaye ametuma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kutuma kwake Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatuja kutuma Muhammadi isipokuwa wewe ukawe ni huruma kuwahurumia viumbe wote kabisa, mpaka wanyama wajue kwamba huyu ni Rasulullahi kweli. Mtume huyo ilifikia wakati akayatamka maneno akasema kullu, kwa maana ya kullu ummati, umati wangu wote, kwa maana ya wote, yadkhuluna aljannata, utaingia peponi wote, kwa kila mfuasi wangu basi yeye ataingia peponi, illa isipokuwa labda man aba, yule ambaye atakataa kuingia peponi, anasukuma kabisa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini amezika miguu, haendi mbele kabisa, anasema siendi, nakataa kuingia peponi. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe. Qaqila, palisema kuulizwa na masahaba wakati wanafunzi hawa matangazo mjumbe wa Mwenyezi Mungu anatoa, wanafunzi wako pale, masahaba wanasikia. Kwa hiyo pakatolewa suala, waman ya aba ya Rasulullah, na kwa vitisho hivi ambavyo vimeelezwa kwenye Qur'ani al-Karim vya Jahannam, na vitisho hivi ambavyo vimeelezwa kwenye Qur'ani al-Karim wakati mtu anatolewa roho na malakul mauti wanaziati gharqa, Mwenyezi Mungu mpaka akafika wakati akasema naapa kwa malaika ambao wanazingoa roho za watu wabaya kwa nguvu. Ina vitisho kama hivi. Waman aba ya Rasulullah, na ni nani unadhani labda ataweza kukataa kuambiwa kuingia peponi akatakataa kuingia? Qala, Mtume akatamka wazi akasema, man ataani, yule ambaye atanitii mimi kwa yale nilokuja nayo. Kwa hiyo sisi tujiangalie, wakati imam anaambia wekeni safu zenu sawa, anaambia gusanisheni miguu yenu, kisigino kwa kisigino, bega kwa bega, msiache mianya. Je, katika haya ambayo anawaambia imamu kiongozi alowekwa kwa muda ule awaswalishe nyinyi maamuma, mnachukua hatua gani juu ya hili? Je, mnakubali kutii maagizo hayo au ndo mnang'ang'ana ulivyokaa ndo hivyo hivyo, na unamjibu kabisa kabisa kwenye moyo wako, mimi sikubali. Kama hutokubali kutuswalisha, potelea mbali, ataingia mwingine. Unakubali kutii au una makorokoro yako, unang'ang'ana, mguu umeng'ang'ana vile ambavyo ulivyozoea zamani kabla kupata ujumbe kutoka kwa Rasulillahi Alkarim. Basi kama umekuwa ni mbishi, unavyoelekeza hukubali, basi wewe ni katika wale ambao aba amekataa. Man ataani dakhala aljannata, yule ambaye atakubali kumtii, kufuata maelekezo nilokuja nayo, huyo ataingia peponi. Wa man asani, na kwa yoyote awae, hata awe mtoto wa nani, awe mtoto wa shekhi, awe ni mtoto wa mfalme, awe mtoto wa nani. Wa man asani, natangaza wazi, yoyote atakayekwenda kinyume na nilokuja nayo, faqad aba, huyo ahakikisha ajiandikie kwenye mgongo wake ameumia, ni kwamba amekataa kuingia peponi mwenyewe. Kwa sura hii na jinsi ya vile ambavyo tunasoma Qur'ani al-Karim, jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimueleza mjumbe wake mpaka akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa hakika natangaza wazi, laqad kana, kwa hakika imekuwa kupitia mjumbe Mwenyezi Mungu mna kiigizo kizuri sana nyie, kama mnataka kuiga tabia, kama mnataka kuiga maneno, kama mnataka kuiga vitendo, basi hapana pahala pazuri pa kuweza kuiga isipokuwa ni hapa kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa sura hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza na hata mtume mwenyewe katika maneno yake, kwa sura alivyoishi na kuzikuta hadithi, nashhadu annahu qad balagha risala, tunashuhudia wenyewe kwamba yeye amefikisha ujumbe aliyokabidhiwa na Mola wake, mpaka mtoto mdogo anajua kwamba huyo ni mtume kweli kabisa. Mpaka inafikia wakati vile vitu vizuri kabisa anafananizwa navyo mtume sallallahu alayhi wasallama. Yani mtu anataka kupanda gari, anasema ngoja nitie suna kidogo, wali ule chakula, unamsikia mtoto ngoja nile kidogo angalau nipate sunna ya bwana mtume. Yani lugha zimekuwa namna kama hivyo, ingawa ziko different kabisa na makusudio ya mjumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi qad balagha risala wa adda al-amana, na amana aliyopewa na Mola wake mpaka kuondolewa katika Baitul Maqdis kupelekwa Masjidil Harami lailan, usiku kabisa pale akapelekwa mbinguni. Ama kwa hakika adda al-amana, amana aliyokabidhiwa na Mola wake kwa hakika aliitekeleza akaifikisha vyema kabisa. Ma taraka ummatahu, hakuwacha umma wake katika dalala yoyote, katika upotevu wowote, illa hadharaha minhu, isipokuwa umma wake kwa hakika aliutahadharisha. Mpaka ile sasa hali yake taabani, anawaangalia Waislamu wako hali gani, wanaswali namna gani hapa. Naam, wanasaha al-umma, na kama umma ameujitahidi kabisa kuupa nasaha tangu mtoto mdogo anapozaliwa. Kuna maneno maalum anaambiwa pale, Akifikia umri fulani wa kubalighi, basi naam, kuna maneno maalum anapewa kabisa mtoto huyo. Mjumbe Mwenyezi Mungu ameshughulika na binadamu mpaka katika kutumbukiza katika kwenye kaburi. Si mambo ya kuoa, si kitu gani, si kitu gani, yote amemzunguka kwa ajili ya kumpa nasaha ili ende akaokoke mbele ya Mola wake. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akapigana jihadi katika njia ya Mola wake ukweli inavyostahiki kupiganiwa, mpaka ilifikia wakati alichezea mawe Mtume, alikula kisago mpaka meno yake yakang'oka baadhi yake, bal viatu alivyokuwa amevivaa viliroa damu kabisa. Hatta ishtaka ila Allahi jalla jalaluhu, mpaka ilifikia wakati akapeleka masikitiko kwa Mola wake, ya Rabbi, oh Mola wangu, ila mantakiluni, kwa nani basi wanipeleka, wanisukuma kwa nani? Ila aduwi mallaktahu amri, umenipeleka Mola wangu kwa adui yangu ambaye umemmilikisha amri yangu hii, aweze kunibughudhi mimi, aweze kunitesa. Aham ila baidin yatajahamuni, au ndo Mwenyezi Mungu umenisukuma, mimi sielewi, umenisukuma kwa aliyekuwa mbali, niwe mgeni mimi, apate kunihujumu, kunitandika mawe. Illam yakun bika alayya ghadhabun, lakini Mola wangu narejea kwako, ikiwa haya yote yalonifika sio makasiriko yako kuja kwangu mimi, basi mimi sijali kitu kwa hakika. Illam yakun alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa alonifika haya si makasiriko ya Mwenyezi Mungu kutoka kwako wewe, basi mimi sijali. Lakinna afiyataka, lakini Mwenyezi Mungu wema wako ndio naohitajia mimi, ulinzi wako, kheri zako ndizo ninazozihitajia. Lakini afiyataka hiya awsa'u li, lakini ile kuepushwa mimi na mabalaa, hicho ndio kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi kwangu mimi. A'udhu binuri wajhika, najilinda Mwenyezi Mungu Mola wangu kwa nuru ya uso wako, alladhi, uso ambao asharaqat lahu dhulumat, umemulika kwa hakika viza vyote. Wasaluha alaihi amru dunya wal akhirah, na likatengenea juu ya hilo jambo la dunia, kwenye nuru hiyo jambo la dunia na akhira. Wasaluha alaihi amru dunya wal akhirah min an tunazzila alayya ghadhabak, kuja kunteremshia Mwenyezi Mungu ghadhabu zako, najilinda kwa nuru ya uso wako, usije ukanteremshia Mwenyezi Mungu ghadhabu zako, au yahillu alayya sakhatuk, au kuja kuhalalikiwa mimi na makasiriko yako. Lakal utba hatta tarda, narejea Mwenyezi Mungu kwako mpaka uridhie. Lakal utba hatta tarda, narejea Mwenyezi Mungu kwako mpaka uridhie. Ilifikia wakati akasikitika mbele ya Mola wake namna hiyo. Kwa hivyo kwa hakika hii njia alipigana nayo hatta atahu al-yaqin, kaendelea na hali hiyo mpaka akafa na hali hiyo kabisa. Ndiyo maana Mola wetu akatwambia waumini kabisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sana, kwa sana kabisa. Jitahidi pumzi zako zote, mwisho wa ukomo wako kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wala tamutunna, na muendelee na hali hiyo hata kama kutakuwa na hali ngumu namna gani ya kimaisha, lakini dumu Muislamu katika hali hiyo mpaka mfike kaburini mkiwa na hali hiyo. Wa antum muslimuna, na nyinyi mmesalim amri za Mola wenu, mmezikubali, hamuweki ubishi katika nyoo zenu, hamuweki makufuli mkafunga nyoo zenu kwamba kinachokuja cha Mwenyezi Mungu chochote kipite kwenye sikio la kulia halafu kisafiri kitoke kwenye sikio la kushoto huko, ama moyoni hakifiki. Hapana, tusiwe hivyo kabisa Waislamu. Amma ba'du, fa ya humata alislami wa hurras alaqida, Ama baada ya introduction hiyo, enyi ndugu Waislamu wenye kuhamu Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu, kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika sura Adh-Dhariyat leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutaanza aya nambari 41, aya inayosema wa fi adin idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim. Hawa ni gurupu katika gurupu la binadamu ambalo ni katika gurupu la Waarabu. Hawa viumbe kwa hakika walipelekewa muonyaji, lakini baada ya kwenda kinyume na maonyo waliopelekewa na muonyaji huyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya, arsala alaihim rihal aqima, Mwenyezi Mungu aliwapelekea upepo ambao tasa. Tasa manake ni nini? Tasa ni kitu ambacho la tuntij, hakina faida yoyote kabisa, hakizalishi, labda mwenyewe akapata faida ya kitu hicho, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mti, hufikia wakati mwenyewe akaukatilia mbali, kwa sababu hauna mazao, labda kuchafua tu mitaa, kuangusha majani. Na akatafuta sasa mkulima mbegu nyingine, kwa sababu mbegu hii imekuwa ni akim, haizai kabisa. Na kama ni mfugaji, basi kama anafuga kuku atabadilisha, kwa sababu hawaleti mazao, kazi ni kumtia hasara tu. Basi na hawa mabana Waarabu, hili ambalo Adun ni huwa ahadu shuubi al-arabiyati, ni moja katika makundi wa Arabu, allati sakanat fil mantiqa, ambalo liliishi na likakaa katika kitongoji almumtaddu, kitongoji ambacho kilichopo baina al-Yaman wa Oman, kati ya Yemen na Oman pale. Basi pale kwa wale ambao ni kwenda kule wanajua, wale ambao wataalamu wa sheria ya dini wanajua kwamba hapa walikuwa wakaishi kabila hili la Ad. Wa arsala Allahu lahum Huda, Mwenyezi Mungu akawapelekea mtume wao Hud nabiyan, kuwa huyu ni nabii ambaye awalinganie katika mambo ya kheri, awatoe katika ibada za kuabudia mapango, awatoe katika ibada za kuabudia masanamu. Farafadhu lijabata lida'watihi, kata kata walijiona wana nguvu, kwa sababu innahum kanu yanhituna min aljibali buyutan, wao walikuwa wanachonga majabali yale wanatengeneza kuwa ni majumba makubwa makubwa kabisa. Kwa hivyo ile kuja na kwao nguvu wanazo na mali wanazo, Mwenyezi Mungu aliwapa mali, aliwapa kwa hakika mali nyingi, majumba akawapa namna kama hiyo, nguvu wanazo kabisa. Rafadhu liijabati da'wati nabiyihim, walikataa kabisa kabisa kujibu ulingano alokuja nao mtume wao. Faghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu kwa hilo tu akawakasirikia, akalitaja Mwenyezi Mungu katika sura Al-A'rafi jambo hilo katika aya nambari 65. Mwenyezi Mungu anasema kulizungumza kabila hilo, wa ila adin akhahum huda, na kuhusu kabila hili ambalo lilikuwa linaishi baina al-Yaman wa Oman, kabila la Waarabu, tuliwapelekea ndugu yao kinasab, sio ndugu yao kidini, walimkataa kabisa, wewe sio mwenzetu.
Basi ndugu yao kinasab wanamjua, aliishi nao pamoja, si kwamba labda ametoka katika maeneo ya mbali wamkatae, wewe ni mgeni hapa petu hapa, au labda azungumze lugha ambazo hazieleweki. Hapana, wanamjua, maishi nao kabisa, lugha anayozungumza wanaielewa. Wa ila adin akhahum huda, Mwenyezi Mungu akaunasibisha ukhuwa huo, sio ule ukhuwa wa kiimani tuliwapelekea ndugu yao, wanamjua kabisa jamaa yao Hud. Qala, aliwaambia huyu, kwa hakika enyi jamaa zangu, ya qaum, enyi jamaa zangu, ibudullaha, acheni kuabudia mapango, acheni kuabudia masanamu, acheni kutafuta kheri, kutafuta riski zenu kwa kupitia mapango au masanamu. Juzi wakati natoka Unguja Ukuu, nilikuwa garini, kuna mwana mama mmoja alikuwa analalamika, anamlalamikia kuna bibi mmoja ambaye mtoto wake hasikii kabisa, anamkataa kata kata, anamnasii mpokee mtoto huyo, hata kama ni mlevi, lakini mpokee, ndo mwanao huyu, na hakunisikia kabisa. Ikafika wakati mpaka akazungumza, mimi nilikuwa naye mtoto kama huyo, anasema mimi nilifika mpaka kwenye mizimu kumwombea huyu dua huyu. Sasa hivi alhamdulillah, alhamdulillah kabisa, katulia sasa hivi, ingawa sasa hivi balaa lake kubwa zaidi ni haya makoo hapa, kwa hakika amezama zaidi kwenye makoo wanawake, lakini kwa haya mengine kuiba sijui kitu gani, basi mimi nilifika mpaka kwenye mizimu kule nikaomba kule. Basi kwa hakika haya mambo hayakuanza leo, mambo yameanza tangu zamani kabisa. Kwa hiyo namna kama hii, darasa kama hizi zinatakiwa kabisa kabisa kufikishwa, kwa sababu itikadi sahihi, hata kama anaswali na alhamdulillah, mwenyewe amevaa shungi kabisa vizuri mno kabisa, na wala kama haja speak kabisa, huwezi kugundua kwamba huyu ana itikadi kama hiyo. Kama hajazungumza mtu, huwezi kumjua kwamba huyu itikadi yake iko fulani, iko namna kadhaa, itikadi yake sio, mpaka kwanza azungumze ndo ajulikane kwamba mtu huyu, naam, kwa hii lugha aliyokuja nayo huyu ana itikadi sahihi na huyu itikadi yake haiko vizuri kabisa. Kwa hivyo anawaambia jamaa zake, ya qaum, enyi jamaa zangu, ibudullaha, muabudieni Mwenyezi Mungu tu, Allahu aliye peke yake. Malakum, hamna nyinyi mwingine, min ilahin ghairuhu, muabudiwa zaidi yake yeye, kwa sababu innahu, yeye mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala, fatara samaa, ndiye ambaye amevumbua mbingu kabisa, bighairi mathilin, pasina labda pengine alikaa kitako akasomea, akaangalia Waingereza, akaangalia wazungu, akakopia na yeye akaja nchini kwake akaweka mbingu namna kadhaa. Ameona wenzake? Hapana, amevumbua vitu hivyo kwa hakika, bighairi mathilin, pasina kukopia pahala popote kabisa. Kwa hivyo muogopeni huyo alladhi ja'alakum tan'ituna min aljibali buyuta, ambaye amewafanya nyinyi mnatengeneza aya majabali kutengeneza majumba. Hamuoni kuwa ni kheri kubwa sana hiyo nyie? Hamuoni kuwa Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa mali mbalimbali, halafu mali hizo mnamtambua mwingine asokuwa yeye? Hapa hapaelekei. Kilichobakia ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Hivi kwa haya tu Mwenyezi Mungu aliyowapa, kwa haya tu hamuogopi kwa hayo? Qala almalau, wale vigogo wa mtaa, wale wazee wakubwa, wale wakubwa wa miji, wakasema alladhina kafaru min qaumihi, ambao wamekataa kabisa katika wafuasi wake, katika jamaa zake, waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Inna, hakika yetu sisi Hud, lanaraka, tunakuona wewe mwenzetu. Na haya si kwamba labda kwa kaumu Hudi tu wamemwambia hivyo, mpaka wakati wa sasa hivi yule mtu ambaye anafuata mambo ya Qur'an al-Karim anaonekanika kama walivyotamka hawa mabwana watu wa kaumu huu, watu wa jamaa zake Hud. Walisemaje? Inna lanaraka, hakika yetu sisi tunakuona wewe, Fi safahatin, uko kwenye upumbavu mkubwa sana. Mambo hayo utakuwa nao mpaka lini? Watu wanaendelea miji yao ya kisasa kabisa kwa hakika, halafu wewe unakuja kutuletea sijui mwabudieni Mola mmoja, sijui acheni ibada za masanamu hizi. Watu wanaendelea, unakuja na upuuzi kama huo. Hebu tupishe sisi hapa maneno haya. Kwa hakika hata katika wakati wa sasa hivi ndo kabisa mambo yanaendelea zaidi. Mwenye kuonekanika anafuata dini ya Mwenyezi Mungu na kusoma, baadaye anajengewa sura huyu awe nani baadaye, iweje manake? Ndio maana ukaona mtoto akishafika darasa la 4 tu skuli inakuwa kumpata kwake inakuwa ni ngumu sana. Akiendelea darasa la 6 ndo kabisa mtoto kwenye Qur'an al-Karim humpati kabisa wakati wote, tangu asubuhi yuko skuli, chuoni unampata muda gani? Unampata saa 12, 12 hiyo saa 1 anaambia tuition. Kuna masomo ya ziada kule, husikii kwamba labda kuna masomo ya ziada ya Qur'an al-Karim kule, akafundishwe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokisoma udogoni kwake tangu anaanzishwa alifu, akasomeshwa ahkamu tajwidi, sasa namna ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, zile kanuni zake. Utamkuta mtu ashafikia mpaka utu uzima kabisa kuswalisha, unatamani uondoke kabisa katika swala, kwa sababu anavuruga, anatafuna Qur'ani, utafikiri labda anatafuna mboga vile. Basi sisi huu tunakuona lanaraka, tunakuona wewe fi safahatin, katika upumbavu. Wa inna, isitoshe na kwa hakika sisi lanadhunnuka, tunakuhisi wallahi, tunakuhisi wewe mwenzetu, minal kadhibina, ni katika waongo, kwa sababu baba zetu si walikuwa nao wanaabudu, mbona hakuna alokuja kusema kwamba haya mambo hayafai? Wangali twambia sisi watoto wao eti kwa sababu tunafumbua macho haya mambo tunayaona. Qala ya qaum, akaambia enyi jamaa zangu nyi, laisa bi safahatun, kwangu mimi hakuna upumbavu wowote isipokuwa walakinni rasulu, lakini mimi ni mjumbe maalum, rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe ambaye mmetumwa na Mola wa viumbe wote kabisa. Tayib, uballighukum, nililotuma na Mola wangu nakufikishieni nyinyi risalati rabbi, ujumbe niliopewa na Mola wangu. Wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu ni mtoaji nasaha tena muaminiwa kwa ninachokisema. Si kwamba labda mimi nahitaji mnipe chochote kabisa, kama leo walivyo wengi katika madua, walivyo wengi katika mashehe, anakwenda pahala anauliza shingapi kwanza nitalipa mimi khutba hii nitakayopewa mimi nitapewa shingapi? Mimi ninahitaji 100,000 kama mnayo nyinyi. Mwingine haendi kwa sababu hapana jambo pale kabisa. Mwingine anampikia majungu mwenzake akae yeye, ikionekanika kwamba hii ni sehemu ambayo ina pesa, ni sehemu ambayo ina maslahi, kila shekhe atakuwa anawania sehemu ile na atampikia majungu mwenzake aonekanike siye. Sasa mimi kwa hakika siko hivyo, lakum nasihun amin, mimi kwa hakika kwenu nyinyi ni mtoaji nasaha tena muaminiwa. Waajibtum, hivi mmeshangaa nyinyi, anjaakum dhikrun min rabbikum, kuwajia nyinyi ujumbe, utajo maalum, ukumbusho maalum unaotoka kwa Mola wenu, ala rajulin, kwa mtu ambaye minkum, katika nyinyi, Mwenyezi Mungu amemvumbua katika nyinyi, kwa kuwa mmeishi naye, ndo jambo hilo limesababisha mchangae. Hili jambo kwa hakika sio la kustaajabu wala sio la kushangaa, kwa sababu Allah yeye a'lamu, ni mjuzi zaidi, haithu yaj'alu risalatahu, anajua wapi aiweke amana yake ujumbe huu wa dini. Nani atakuwa na logic ya kuweza kuwavuta wenzake katika kitabu hichi? Ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, hayo yasishangaliwe kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aloangalia kwenye nyoyo za viumbe wake wote. Fawajada qalba Muhammadin, akaukuta moyo wa kiumbe anaitwa Muhammad, khaira qulubil ibadi, ni bora katika nyoyo za viumbe wake. Fakhtarahu lirisalati, akauchagua moyo huu unafaa kabisa kupewa ujumbe wa mwisho. Na ni kweli, ni kweli kabisa. Watalaa Allahu ala qulubi bani adama jami'an, na Mwenyezi Mungu akaziangalia nyoyo za wanadamu wote kabisa, au quluban nisai jam'aa, aliziangalia nyoyo za wanawake wote kabisa. Fawajada qalba Khadija binti Khuwailid, akaukuta moyo wa mama Khadija ambaye mtoto wa Khuwailid, khaira qulubi an-nisai, ni bora katika nyoyo za wanawake, anakuwa ni huyu. Fakhtaraha lizaujatihi, akamchagua mwanamke huyu kwamba huyu ndo anafaa kabisa kuwa ni mkewe, na ni kweli kabisa. Basi hili lisistaajabiwe kumtoa Mwenyezi Mungu mtoto katika wazazi ambao si wasomi, hawafuatilii katika mambo ya dini. Mwenyezi Mungu akaja akamtoa mule, akawa ni mjumbe sasa, akawa ni mlinganiaji sasa. Hilo jambo kwa hakika lisistaajabiwe. Ndiyo maana Bani Israila wakati walipokuwa wamwambia mtume wake, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee sisi mfalme ambaye atatuongoza tupigane vita katika njia yako Mwenyezi Mungu. Mtume akaambia, nyinyi mnajua kuwa mkiletewa hamtopigana katika jambo hilo, nyinyi mtakengeuka. Wakasema hapana, haiwezekani kabisa. Basi Mwenyezi Mungu akawatolea, akawapelekea, lakini katika kiumbe aliyopelekea si katika wale wafalme, amemtoa katika wazazi waliokuwa dhaifu sana kabisa kiuchumi. Wakakataa kabisa, anna yakunu lahu almulk, wakasema itakuwaje awe na ufalme yeye? Walam yu'ta sa'tan min almal, na wala hakupewa upana wa mali, hakupewa wingi wa mali, na wala hakuwa yeye katika nasabu ya falme. Itakuwaje hapa yeye? Hili jambo haliwezekani. Kwa hivyo na nyinyi awajabatum, hivi mmestaajabu, mmeshangaa, anjaakum dhikrun min rabbikum, kuwajia nyinyi ujumbe kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin, lakini kupitia njia ya mtu ambaye minkum, katika nyinyi, ingawa mlikuwa mnacheza mpira naye, lakini Mwenyezi Mungu ikhtarahu, amemchagua. Sasa kama unapinga wewe pinga. Na ndio maana mara nyingi upingaji unakuja kwa namna hiyo, kwa sababu huyu si tulikuwa naye juzi, huyu tumecheza naye mpira huyu, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala idha arada bi'abdihi khairan, anapotaka kwa mja wake kheri yoyote awaye, hata kama pengine zilikwenda siku alikuwa mzinifu, alikuwa ni mlevi, masiku amekwenda, lakini akishamtakia Mwenyezi Mungu mja wake kheri, yufaqihu fi dini, anamuelekeza katika mambo ya dini, wala anakuwa hasikii. Mara moja anaweza kuwapita kabisa katika imani. Unamshangaa, ama kweli Uislamu hauzungumzi uongo. Mwenyezi Mungu akisha kichomeka kitu hicho kwenye moyo wa mtu, dabbir, panga upangavyo, falaisa bimughni anka tadbiru, mipango yote ya kuweza kumvunja haiwezi ikafanikiwa kabisa kabisa. Tayib, ala rajulin minkum liyundhirakum, ili mjumbe huyo kuwaonya. Wadhkuru, nakumbukeni kwa hakika, idh ja'alakum khulafaa, wakati alipokufanyeni Mwenyezi Mungu nyinyi ni wasimamizi, ni makhalifa katika ardhi hii, katika maeneo haya, min ba'di qaumi Nuhin, baada ya watu wa Nuh kuadhibiwa, kuondolewa kabisa. Wazadakum fil khalqi basta, na Mwenyezi Mungu huyo, likumbukeni sana hilo, alipowafanyeni kwamba nyinyi makhalifa, ni viongozi kabisa, wasimamizi katika maeneo haya, baada ya kuvuruga na kuwaondoa watu wa Nuh. Hilo jambo likumbukeni sana, msisahau Halafu chengine, wazadakum fil khalqi basta, na Mwenyezi Mungu akawazidishia katika maumbile yenu, akawafanya kuwa ni warefu kidogo, maungo makubwa. Hiyo fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, kumbukeni kabisa neema za Mwenyezi Mungu hizo ili mupate kufaulu amama rabbikum. Hizo neema alizowapa Mwenyezi Mungu za urefu, neema alizowapa mpaka mkama khalifa nyie, neema hizo kwa hakika zikumbukeni sana kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza juu ya neema hizo. Tayib. Basi wa ila adin akhahum Huda, na kwa watu Ad ndugu yao walikuwa ni Hud waliopelekewa. Baada ya kwenda kinyume, hawakusikia kabisa maneno ya mjumbe waliopelekewa. Wamemuona kwamba huyu tumeishi naye mtaani hapa, halafu leo anajitia ushekhe, anajitia hivi. Basi walipolikataa jambo hilo, ile kuangalia kwamba tuliishi naye mtu huyu, tulikuwa naye huu, kama ni huyu ni mpumbavu kabisa, au anajiona kwamba yeye hana pesa, huyu ni mnyonge kabisa, ndo maana analingania namna hii ili apate vyetu. Walipoingiza katika mambo hayo, Mwenyezi Mungu arsala alaihim riha alaqim, akawapelekea upepo ambao ni tasa, hauna mvua kabisa. Wa fi adin arsalna alaihim riha alaqim, na kwa watu Ad sisi tuliwapelekea upepo ambao hauna faida yoyote, hauna maslahi yoyote kwa wao, isipokuwa upepo ule ulikuwa ni upepo wa adhabu kabisa. Ma tadharu min shay'in atat alayhi, na upepo ulipokuja kabisa haukuabakisha chochote kabisa upepo huo ulichokiendea, illa ja'alathu karramim, isipokuwa upepo huo ulikifanya kile kitu ambacho umekiendea ni kama vumbi tu. Wa fi Thamuda, na kwa kabila la Thamud, idh qila lahum, wakati ikumbukwe habari ya kabila hili jingine ambalo nalo lilipelekewa mtume wao, wakakataa ujumbe kabisa. Walipokataa ujumbe waliopelekewa, qila lahum, palisema kuambiwa wao, tamattau hatta hin, subirini mpaka baadaye. Baadaye hii ni siku ngapi? Haijulikani kabisa. Waliambia subirini tu mpaka baadaye, kuna mambo yanaandaliwa. Fa'atau an amri rabbihim, wakenda kinyume kabisa na amri ya Mola wao, baada ya kupelekewa maneno, baada ya kupelekewa mawaidha ambayo yanatoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wao adhabu aliadhibiwa pale pale kabisa, na watakaofuata baadaye Mwenyezi Mungu anajua kwa namna gani awakamate katika adhabu. Wazazi wetu kwa hakika maisha waliokuwa wanaishi tofauti na tunavyoishi sisi kwa hakika. Kwa wale ambao wanakaa mashamba, ilikuwa viazi vikuu vile vya mwaka jana vinakutana kwenye mivungu kabisa, vitanda vinakutana na mwaka huu viazi vinakuwa vimaliziki. Inafika wakati mpaka kiazi kinachomoza kabisa kwenye kitanda, kinatoa mche kabisa juu. Ukiangalia mbaazi ndio hivyo hivyo, ukiangalia muhindi ndio hivyo hivyo, ili mradi kwa hakika viazi vitamu ndio hivyo hivyo. Kwa hakika ukija katika upande wa bahari, samaki ndo hawasemeki. Yani mtu anaenda sehemu ndogo karibu kabisa, basi anarudi na kitoweleo chake kizuri mno kabisa, wala watu hawana shida nao, samaki, pweza, ngisi hawana shida nao. Lakini thubutu sasa hivi unamtafuta wadawa umpate kabisa. Mmoja katika miaka niko mdogo mdogo kabisa, ndo kwanza naondokea katika bale, ndo kwanza kabisa, basi Mwenyezi Mungu kwa kule kwetu Maeneo ya Tazari Mwenyezi Mungu aliwaleta samaki wa maajabu kabisa, wengi mno kabisa, kiasi ambacho unatoka nyumbani unakwenda zako pwani, sehemu karibu kabisa, unachukua samaki unachota tu kabisa kwa ndoo, alafu unarudi zako nyumbani. Majumba yamezagazika vumba kwa hakika kwa kipindi kile. Lo, badili ya kwamba viumbe Mwenyezi Mungu wa mtaa ule wamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ile ambayo kwingineko haiko, wakasema kwamba Mwenyezi Mungu anatuletea madhambi haya, mawio imekuwa hamaliziki tu kila siku. Subhanallahi alazim, Mwenyezi Mungu neema ile hazikuchukua siku mbili tatu, ila aliondoa baada ya maneno hayo. Sasa hivi mtu anakwenda zake baharini, anarudi yeye kama yeye mkavu, hana lake jambo. Watoto wanamlilia baada ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, watu wanazikufuru. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kimetulia kabisa, kiko kwenye amani. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kijiji hicho kwa hakika kilikuwa kinajiliwa na riski kutoka kila upande. Watu wa mtaa ule au kijiji kile hakina shida, nchi ile haina tatizo lolote la njaa wala kitu gani wala hofu, hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu amekifanya kijiji cha amani, riski zipo, uchumi upo. Wakaambiwa kulu min rizqi rabbikum washkuru la, kuleni riski za Mwenyezi Mungu hizo na mumshukuru yeye. Baldatun tayyibatun, huo ni mji ambao mzuri mno, mtukufu mno. Lakini fakafarat bian'umillahi, watu wa mji ule, ingawa kwa lahaja imekuja ya kijiji, lakini makusudio ni kwamba watu wa mji ule wakakataa kabisa kabisa neema, kushukuru neema zile za Mwenyezi Mungu. Faadhaqaha Allah libasa aljui wal khawfi, Mwenyezi Mungu kijiji akakivisha guo la njaa na oga. Sasa ikaoga mtindo mmoja, mtu anaogopa kubakwa, anaogopa kabisa kabisa kukamatwa na majambazi, akanyang'anywa alichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu alikivisha kijiji au kitongoji au nchi guo la njaa na oga. Sasa yale yote kabisa akaondoa. Aya kama hizi kwa hakika, mifano kama hii, watilka al-amthalu nadribuha linnasi, mifano kama hii Mwenyezi Mungu anasema tunaipiga maksudi kwa watu, la'allahum yatafakkaruna, ili na wao wavute fikra katika nchi yao, hakusije kukatokea. Tujiangalie na sisi tukoje. Hakuna tajiri wala maskini, kila mmoja leo hii kataba fi wajhihi ju'an, ameandika kwenye uso wake, mimi nina njaa. Kila unamtupia macho, si tajiri si maskini, wote kwa hakika mambo sawa. Basi fa'atau an amri rabbihim, wakenda kinyume kabisa na amri ya Mola wao. Fa akhadhathum saiqatu, wao wakachukuliwa na ukelele mmoja tu. Malaika ametoa mkelele mmoja tu wa maangamizo kwa binadamu hao. Wa hum yandhuruna, wenye wanaangalia kabisa. Anakufa mtu ajiangalia hivi hivi, anamuona mwenzake anaiaga dunia na papatika, kipofu kinamtoka cheupe, anamuona mwenzake kile kitu kinakuja kabisa. Famastata'u, ilipokuja adhabu hiyo hawakuweza kabisa, min qiyamin, kuondoka kukimbia, wama kanu muntasirina, na wala wao hawakuwa kabisa. Labda kuna taifa au Mwenyezi Mungu alileta grupu jingine la malaika, waambie ho malaika Jibril, basi kwanza hawa wana alama fulani, hawa waachie kidogo. Hakuna kundi lolote labda liloweza kuwanusuru, sio Marekani, sio nani kabisa. Wama kanu muntasirina, na wala wao hawakuwa kabisa ni wenye kunusuriwa. Wa qauma nuhin min qablu, na kwa watu wa Nuh sasa wao ambao hawa waliangamizwa kabla Ya hawa Ad na Thamud, wale wa mwanzo kabisa hawa waliangamizwa kwa sababu innahum kanu qauman fasiqina, hawa walikuwa ni watu mafasik, walimkera mtume wao, hakukubali kabisa maneno waliokuja nayo. Basi Allahu subhanahu wa ta'ala akaona kwamba viumbe hawa hawana shida, akafutilia mbali kabisa, akaleta viumbe wengine. Tuangalie kidogo maana katika tamko la Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na qaum wa fi 'adin idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Qala Ibn Jariri, katika tamko hili la Allah subhanahu wa ta'ala amesema Ibn Jarir, yani makusudio yake tamatta'u hatta hin, yani waqta finai ajalikum, wanaambiwa subirini wakati wa kumalizika muda wenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza tena akasema, fa amma thamudu, ama kuhusu hawa Thamud, fahadainahum, sisi tuliwapa mwelekeo ulio mzuri, waelekee katika njia iliyokuwa sawa, tulioelekeza katika mambo ya kheri. Lakini fastahabbu alama, wakapendezesha zaidi ule upofu, wakapendezesha zaidi ujinga, wakapendezesha zaidi dunia, wakapendezesha zaidi mambo yao ala alhuda, kuliko hata yale maneno waliopewa na Mola wao. Maneno waliopangiwa na viumbe wa Mwenyezi Mungu waliyafadhilisha zaidi, na mwelekeo na njia waliowekewa na viumbe wa Mwenyezi Mungu walifadhilisha zaidi kuliko hata kitabu walichopelekewa wao, kuliko hata maneno waliopelekewa wao. Wao yale wakaona chochote si lolote kabisa. Fa akhadhathum sa'iqatul adhabi alhuni, ukawachukua wao ukelele wa adhabu yenye kudhalilisha. Sasa na sisi tujitizame kwenye nyoyo zetu, kitabu cha Allahu Qur'an al-Karim tumekiweka vipi katika nyoyo zetu, na yale yaliyowekwa na viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu tumeyapa asilimia ngapi katika mioyo yetu? Tujitizame na sisi katika tamko la Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'atau an amri wa fi thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin fa'atau an amri rabbihim fa'akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun dhalika annahum, waliambiwa liamekuwa hao kwa sababu wao intadharu al-adhaba, walisubiri adhabu thalathata ayami. Ile kuambiwa tamattau hatta hin, stareheni, kuleni raha mpaka muda baadaye kidogo hivi, baadaye yenyewe thalathata ayamin, yani nyewe mmepewa matangazo nchini kwamba nyinyi kuleni raha kwa muda wa siku tatu. Wajaahum fi sabihati al-yawmi ar-rabi'i, adhabu ikawajia asubuhi kabisa siku ya nne, bukratan nahari, tena mapema kabisa mchana, kwenye saa tatu tatu pale nne nne, yani mtu ashajipanga pirika zake, ikifika saa 4 niende sehemu fulani, ikifika saa 7 nimeagana na fulani. Basi kabla ya kufika miadi, Mwenyezi Mungu akaipeleka adhabu wakati ule ambao ni wakati mtu kupanga bajeti. Bukurata nahari famastata'u min qiyami, na la kutisha zaidi, Mwenyezi Mungu miguu yao ameipiga stop, imeng'ang'ana, hawezi kwenda mtu, hawezi kukimbia, akavuja akachomoka katika mtaa ule mapema. Hakuna kabisa, wote Mwenyezi Mungu miguu aliifanya ng'ang'anaye, hakuna mawazo tena, hakuna fikra ya kuweza kuondoka katika maeneo yale, kuvuja kabisa kwenda katika sehemu nyingine. Akaadhibu Mwenyezi Mungu sehemu ambayo haihusiki. Famastata'u min qiyamin ay Min harbin, hawakuweza kabisa kukimbia, wala nuhud, wala kunyanyuka kabisa kabisa. Labda mtu apange bajeti na wenzake, tunaondoka saa ngapi hapa tuweze kumkimbia mtume huyo. Hakuna kabisa vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoadhibu. Wala ya'lam wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na wala hakuna yote ambaye anajua majeshi ya Mola wako na mbinu za kuweza kumwadhibu isipokuwa ni yeye mwenyewe. Anaweza kukusubiria kabisa, akakutia usingizi, akakutia uvivu kabisa kabisa. Mipango ya Mwenyezi Mungu kwa hakika haikadiriki kabisa kabisa. Na kwa yule ambaye anakaa sawa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yake anamnyoshea. Kama ameagana na mtu na akampa dua moja tu, akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja huyu na kadha kadha na shida yangu, kama kuna mawasiliano kwa muda ule, Mwenyezi Mungu hata simu anaweza akaipiga block, msiweze kuwasiliana. Ukafanya safari tu ukampata, kwa kuwa humpati, anakuambia mimi nilikuwa nataka nikupigia simu usije, lakini ndio umekuja, shida yako ni nini nakutatulia. Lakini kama tungalizungumza mwanzo, basi kwa hakika mimi ningekwambia usije kwa sababu nina mipango mingine. Kumbe hajui kwamba wewe tayari ushamuelekea Mola wako. Simu Mwenyezi Mungu ameipiga block kabisa. Huyo ndo Allahu jalla jalaluhu, mipango yake kwa hakika haikadiriki. Na hawa hakuna bajeti yoyote waliopanga labda ya kuweza kukimbia, hawakuweza kufanya hivyo. Min harbin, kukimbia, wala nuhud, wala kuondoka katika sehemu ile. Wama kanu muntasirina, ay wala yaqdiruna, na wala wao hawawezi kabisa, ala an yantasiru mimma hum fihi, labda pengine walete malalamiko, watake nusra kwa balaa lile wakuta kabisa. Chuma kinakuja bana, hapo nusura inakuja tena, angalau mawazo ya kutaka msaada nakuja hapo hapo. Ni kuangalia nafsi yako tu, kwa sababu chuma unakiona kiko mbele pale, wimbi linakuja namna kama, alafu hakuna chingine isipokuwa kilichopo pale ni kuangamia tu. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa. Tutakuja kuondokea katika nukta moja muhimu mno ambayo Mwenyezi Mungu anasema wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na sisi mbingu kwa hakika tumeziumba kwa nguvu kabisa, na sisi ndiyo wenye kuzitawanya mbingu hizo. Aidi hapa si kwamba ile aidi ya mkono kabisa. Tutakuja kuangalia na jinsi wanawachuoni hapa namna gani walivyokwenda kabisa, na halafu sisi tuvute mawazo gani wakati Mwenyezi Mungu anazijenga mbingu hizo, hakuna yoyote katika viumbe wake. Ule uumbaji kwa hakika tunaweza kuvuta mtazamo namna gani na mawazo namna gani. Darasa hiyo insha Allah tutakuja wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.